Hujambo mtazamaji wa HTM News, karibu sana katika mwendelezo wa habari mbalimbali ambazo tunakuletea, na moja kwa moja tunakuletea taarifa hii ambayo inaeleza kuwa klabu ya Yanga Sports Club imepigwa faini ya dola takriban 5,000 sawa na milioni 11.5 na shirikisho la soka Afrika CAF kutokana na kukiuka baadhi ya taratibu ikiwemo kuingiza mashabiki tofauti na maagizo ya kanuni za corona kutoka CAF. Kosa jingine ni kushambuliwa kwa mmoja kati ya viongozi wa timu ya Rivers United ya Nigeria ambaye inadaiwa alishambuliwa na mmoja wa walinzi wa uwanjani kabla ya mechi ya Rivers United iliyochezwa Dar es Salaam. Naam, mtazamaji, ni taarifa hiyo ya kupigwa faini kwa klabu ya Yanga Sports Club kutokana na hayo ambayo yameweza kutajwa hapo siku wakiwa wamecheza mechi na Rivers United. Baadhi ya wadau mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kupitia mitandao ya kijamii, wengine wakiwa huyu Dali 12 yeye ameandika, ameweka alama ya kicheko na kuandika kwamba wataisingizia CAF nao Simba, ameweza kuandika hivi. Lakini mwingine huyu ni Wema Sepetu Classic ameandika the return of champion Gwanyokolo, ameandika hivyo Wema Sepetu Classic. Lakini wadau wengine ambao wameweza kutoa mitazamo yao, Ezekiel Kamwaga yeye ameandika si wangefanya milioni 150, huku ameweka alama za kicheko kwa mbele. Mwingine ambaye ameweza kutoa maoni yake ni Beka Santana OG, sio kosa lao, labda ugeni wa mashindano kidogo. Pia ameweza kuweka alama ya kicheko hapo. Lakini mwingine ni Kijiji TZ 1221 anasema mimi naona haitoshi, wangefungiwa kabisa. Ametumia maneno makali. Wametumia nguvu nyingi lakini wapi, yani Yanga ni sawa na pilipili hoho, ni kubwa lakini aliwashi. Ameweka na alama ya kicheko hapo. Lakini Niko Mbwilo anasema watu hawana huruma jamani, kanusa tu na faini juu. Haya, mwingine huyu ni Chichi Cutie ameandika habari, mimi ni unaona ujumbe wake ni tofauti. Mwingine ni Brian Savage anasema ndio pale walipokuwa wanasema hatuchezi hatuchezi, huko ameweka alama ya kicheko kwa mbele. Lakini ujumbe wa mwisho hapa ni Gitigani Ibrahim Danhi ameandika utopolo bana, badala ya kuleta faida yanaleta hasara kwenye timu yao, yaani hii ni timu la, ameandika hivyo akiwa ameishia hapo. Nikushukuru sana kwa kuwa mfuatiliaji wa HTM News, na hiyo ni update ambayo tumekuletea kutokana na klabu ya Yanga kupigwa faini kutokana na sababu hizo ambazo zimeweza kuelezwa hapo. Endelea kusubscribe, like, share pamoja na comment. Tembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya kujipatia update na matukio mbalimbali ambayo yanazidi kujiri ulimwenguni.